Nataka nizungumzie juu ya tatizo la udhibiti wa mimba zinazoharibika haribika, na hii inatokana na matatizo mengi ambayo husababishwa, lakini kulichambua moja moja kwa vyanzo vyake huwa muda hautoshi. Lakini kwanza nikupe huduma ya kwanza, halafu siku zijazo tutakuja kuelezea sababu ya tatizo kutokana na mazingira na uwezo wa kumudu gharama ya bando, kwamba kama mwanamke kila akibeba mimba huwa inatoka, basi hizi mimba, kuna mimba zile ambazo zinatoka katika ule mwezi kabla ya kufika miezi 4, hizi zinatokana na majini mahaba, na kuna zile ambazo zinatoka kutokea kwenye mwezi wa 7, zile ni vifungo vya uzazi. Lakini kuna zile mimba zinazoharibika mwezi wa 9, siku chache kabla ya kujifungua. Mimba zile hutokana na uchawi uliopo kwenye familia za watu, na yani yule bi mjamzito, familia yake inakuwaga na michezo kama hiyo. Allah anajua zaidi, lakini sio kila mtu ambaye mimba hazikai kwamba amerogwa. Kuna wengine ni mitihani tu ya maumbile na kadhalika. Na ndio maana kabla ya kwenda kutafuta shekhe, basi kwanza nenda hospitali ukafanye vipimo ili ujue tatizo ni nini. Kama hospitali hawaoni tatizo, basi njoo kwa mashehe ufanyiwe visomo mujarabu. Na kuna mimba ambazo mtu anajifungua lakini mtoto haishi zaidi ya miaka 2, na kifo cha mtoto huwa ni cha ajabu ajabu, ikiwemo mfano wa homa za degedege. Kwa sasa kama inatokea ndio nduguyo wewe mwenyewe tatizo hili limemfika, basi jambo la kufanya pindi atakapokuwa ameshika ujauzito, akishika ujauzito, basi jambo la kwanza utachukua karatasi nyeupe, utaandika kombe bismillahi rahmani rahim mara 101, 101 katika karatasi kwa zafarani nyekundu. Baada ya kuandika kwa zafarani, utachukua majani machanga ya mti wa mzambarau utaloweka pamoja na ile kombe. Alafu baada ya kuloweka utachukua asali utachanganya. Baada ya kuchanganya, matumizi yake italazimu uchuje yale maji ambao ni lile kombe ambalo umechanganya na asali. Unajua ukichanganya na asali dawa huwa ina uwezo wa kukaa muda mrefu bila kuharibika. Ila pia ndugu yangu nakushauri usiache kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu, alafu bonyeza alama ya kengele ili upate mada nyingine. Kuna mada nyingi ambazo zimekupita huko nyuma ambazo nyingine hujapata kuzitazama. Kwa hiyo ukisubscribe ukabonyeza alama ya kengele, basi itakuwa ni vizuri, na pia una uwezo wa kushare na wengine. Ukishachuja haya maji, kwa sababu yanakuwa na uwezo wa kukaa muda mrefu, ndio inakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi, na matumizi yake itakuwa ni kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa mpaka siku utakayojifungua. Na kama utajifungua itakwisha kabla, basi utaandika nyingine. Kwa tahadhari, unaweza kuwa unatengeneza ya wiki moja moja, ukawa unatumia hivyo, inshallah utajifungua salama. Na kama mimba zako zinaharibiwa na wachawi waliopo ndani ya familia, ukijifungua salama, Allah akajalia mtoto akafika miaka 2, basi huyo mchawi ana uwezo wa kuondoka duniani katika mazingira tatanishi. Napatikana kwa alama za kujumlisha 255 784 638989. Nite Chief.